Ukitaja wanasiasa mashuhuri 10 nchini Tanzania, basi jina la Zitto Kabwe halikosi katika orodha hiyo. Huyu ni moja ya kiongozi anayependwa zaidi mkoani Kigoma, na leo Bongo Super Media tupo hapa kuiangaza historia ya Zitto Kabwe kuanzia kuzaliwa kwake, elimu, ndoa na harakati zake za siasa kutoka Chadema na kwenda ACT Wazalendo, na tena Chadema alifukuzwa na kufutwa uwanachama katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ilikuweje mpaka chama cha Chadema kikaamua kumfuta Zitto Kabwe ambaye alikuwa akiwakilisha vizuri kweli kweli chama cha Chadema katika mkoa wa Kigoma kwa kushinda ubunge mara mbili kupitia tiketi ya chama cha Chadema? Yote hayo utayapata ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe alizaliwa Mwandiga mkoani Kigoma. Alizaliwa mnamo tarehe 24 Septemba ya mwaka wa 1976. Hivi sasa ana umri wa miaka 48. Mama yake na Zitto Kabwe anaitwa Shida Salum Mohamed ambaye alibahatika kuzaa watoto 10. Wasichana walikuwa ni watoto 6 huku wa kiume wakiwa ni watoto 4. Kwa maana katika orodha ya watoto 4 wa kiume, Zitto Kabwe na yeye alikuwemo. Zitto alijiunga na shule ya msingi Kigoma mnamo mwaka wa 1984 na akiwa darasani alikuwa ni mtu mwenye akili kweli kweli pale darasani. Hata katika matokeo ya la saba alifanya vizuri na kujiunga na shule ya sekondari Kigoma mnamo mwaka wa 1991. Zitto alisoma hapo katika shule hiyo hadi mwaka wa 1994 na baada ya hapo alihamia shule zingine tofauti tofauti na kufanikiwa kupata ufaulu wa juu kweli kweli. Kisha akaenda kujiunga chuo mnamo mwaka wa 1999. Zitto Kabwe alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana UDSM na kupata shahada yake ya kwanza ya sanaa ya uchumi ambayo aliipata mnamo mwaka wa 2003 wa muhila huyu. Mara baada ya Zitto Kabwe kuhitimu chuo kikuu pale Dar es Salaam, Zitto alifanya kazi kwa miaka 6 na baadaye ndipo akaenda kujiunga na shule ya sheria ya Bucerius iliyopo Hamburg nchini Ujerumani, ambapo alisoma huko na kuhitimu shahada ya uzamili ya sheria na biashara. Ilikuwa mnamo mwaka wa 2010. Zitto ndio alihitimu katika kozi hiyo. Zitto alipenda sana elimu na aliamua kuendelea katika level ya PhD katika shule ya Otto Beisheim huko Vallendar nchini Ujerumani. Hivyo katika suala la elimu, Zitto Kabwe hupaswi kumtilia mashaka hata kidogo, kwa maana ni mtu ambaye amesoma kweli kweli. Tuelekee sasa katika siasa ambayo imefanya mpaka hii leo tumjue Zitto Kabwe. Taarifa zinaeleza kuwa Zitto Kabwe siasa ameanza zamani kidogo, sababu ameanza mnamo mwaka wa 1992 na Zitto Kabwe alikuwa ni mwanachama hai kabisa wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na alihudumu kwa miula miwili akiwa ndio mbunge kupitia chama cha Chadema, kwa maana tangu mwaka wa 2005 Zitto Kabwe alipita pale Kigoma mjini hadi mwaka wa 2015, kwa maana kwa miula miwili ama katika awamu mbili za uchaguzi, Zitto Kabwe aliweza kuiongoza vyema ama kuipeperusha vyema bendera ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale Kigoma. Lakini mnamo mwaka wa 2015 Chadema ilimfuta uwanachama Zitto Kabwe, ambapo watu wengi wanajiuliza ni ipi sababu ambayo ilifanya Zitto Kabwe afutwe wanachama na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza mpaka hii leo. Mtazamaji wa Bongo Super Media, sisi tunakwenda kukuangazia sababu ambayo imepelekea Zitto Kabwe kufutwa wanachama katika chama cha Chadema na kwenda kuanzisha chama cha ACT Wazalendo. Sasa cha kufanya kama bado hauja subscribe, subscribe, turn on notification ili uwe unapata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Nisikuchoshe sana, wacha tuendelee na historia yetu. Taarifa mbalimbali zinaeleza kuwa Zitto Kabwe alikiuka kanuni za Chadema kwa kufungua kesi katika mahakama kuu kushughulikia matatizo yake ya ndani ya chama cha Chadema. Hapa ni kufafanulie vizuri. Yaani kwa mfano, Mfanyakazi kufungua mashtaka dhidi ya kampuni anayofanyia kazi. Je, kampuni hiyo itakuacha ufanye kazi hapo wakati umeshaishtaki katika mahakama? Ndicho ambacho alikifanya Zitto Kabwe. Na sheria za Chadema kwa kipindi hiko zilikuwa haziruhusu mwanachama kwenda kushtaki chama katika mahakama, kitu ambacho kikapelekea Zitto Kabwe afutwe wanachama katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati huo kesi ilikuwa ikinguruma mahakamani. Mwanasheria alikuwa ni Tundu Antipas Lissu, ndio alikuwa mwanasheria wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kwa sasa Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mara baada ya Zitto Kabwe kufutwa wanachama katika chama cha Chadema, alienda kuungana na watu wengine na kuanzisha chama cha ACT Wazalendo, ambapo chama hiko Zitto alikiwakilisha vizuri kweli kweli mnamo mwaka 2015 katika uchaguzi. Aliweza kugombea na kupita katika jimbo lake lile lile ambalo alikuwa akiliwakilisha kwa upande wa Chadema. Lakini Zitto hakudumu sana, kwa sababu katika uchaguzi uliofuata mwaka wa 2020, kile kipindi ambacho Rais Magufuli amegombea kwa mara ya pili, Zitto Kabwe naye alitupa karata. Lakini kwa kipindi hiko CCM ilikuwa ina nguvu kweli kweli, ambapo ikapelekea Zitto Kabwe kupigwa chini katika jimbo lake, ambapo mnamo mwaka wa 2020 katika jimbo la Kigoma mjini, mtu ambaye alishinda alifahamika kwa jina la Kirumbe Ngenda, ndio mtu ambaye alishinda kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana CCM wakagomboa jimbo hilo. Tukiachana kidogo katika upande wa siasa, wacha tugeukie katika maisha yake binafsi. Taarifa nilizonazo hapa zinaeleza kwamba Zitto Kabwe ameoa na mke wake anafahamika kwa jina la Anna Bwana, na amebarikiwa Zitto Kabwe kupata watoto wanne, na hiyo ndiyo familia yake Bwana Zitto Kabwe. Na tukirudi katika upande wa chama chake cha ACT Wazalendo, Zitto bado yupo katika chama hiko na anaendelea kujipanga na kujizatiti kweli kweli kuelekea uchaguzi ujao ambapo atagombea katika nafasi yake ile ile ya mbunge. Zitto anatamani tena kurejea bungeni kwa sababu alikuwa ni mtu machachari na hodari kweli kweli akiwa bungeni. Zitto Kabwe ni moja ya kiongozi ambaye Watanzania wengi wanamfahamu kutokana na hoja zake alizokuwa akiziweka bungeni. Alikuwa ni mtu ambaye anapiga spana kweli kweli bungeni, kiasi kwamba Zitto Kabwe akiinuka katika kiti chake ili kuchangia ama kutoa hoja, basi watu wengi walikuwa wakimzingatia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hana upande, alikuwa anakosoa na alikuwa anaelimisha wakati huo bungeni. Mtazamaji wa Bongo Super Media, na kufikia hapo sisi hatuna la ziada katika video hii. Tumekufafanulia vizuri kweli kweli historia ya mwanasiasa huyu nguli kutoka pale mkoani Kigoma, Zitto Kabwe. Wewe maoni yako ni yapi kuelekea uchaguzi unaokuja? Unahisi Zitto Kabwe ataligomboa tena jimbo lake kutoka kwa Kirumbe Ngenda wa CCM? Unahisi atagomboa jimbo lake? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya